Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati, mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni tarehe 22 leo mwezi wa 4 mwaka huu 2023, ni siku ya Idi kutoka Mbezi jijini Dar es Salaam. Kama unavyosikia takbira ya Idi inasomwa hapa kwa ajili ya swala ya Idi, ambapo maeneo ya Mbezi huku mashallah, kama mnavyoona leo ni mvua alfajiri hii, toka alfajiri imeanza kunyesha, hivyo waumini wanajikusanya hivi sasa kuelekea msikitini kwa ajili ya swala ya Idi. Saimu Gwao Online TV tupo katika maeneo ya Mbezi jijini Dar es Salaam. Kama mnavyoona watu wanatia udhu hapa kwa ajili ya swala hii ya Idi leo baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo alfajiri hii imeteremka, neema ya mvua imeshuka hapa katika maeneo ya katika jiji la Dar es Salaam siku hii ya leo Jumamosi tarehe 22 mwaka huu 2023. Ngoja tupate takbira kidogo ndani msikitini.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Fauzi Salum Rashidi, katibu Masjid ya Rahmani Mbezi kwa Yusufu. Tupo kwenye maandalizi leo ni tarehe 22, tunaswali Eid al-Fitr katika msikiti wetu. Tupo kwenye maandalizi ya swala ya salatu Eid al-Fitr. Kwa hiyo inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tujalia kufika mpaka siku ya leo, siku ya Eid al-Fitr. Inshallah karibuni sana Waislamu tuweze kuswali salatu Eid al-Fitr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
لا إله إلا الله والله أكبر.
لا إله إلا الله والله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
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 لا إله إلا الله والله أكبر.
لا إله إلا الله والله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذريات سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
سبحان الله
بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر،
لا إله إلا الله، الله
أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا وعلى أصحابه وعلى أنصاره وعلى أزواجه وعلى ذريته وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, muda wetu umefika wa kuweza kuswali swala ya Idi, lakini kabla ya swala labda tuelezee au tutoe faida fupi za hizi takbira ambazo tunazipiga, ambazo tunazileta siku kama hii, siku ya Idi. Asili ya hizi takbira ni asili yake ni kwa Nabii Ibrahima alayhi salatu wassalam, pale alipotaka kumchinja mwanawe Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahim Ala kula hali, kuna kisa ambacho ni kirefu, si makusudi yetu ya kuelezea pale alipoweka nadhiri kumchinja kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchinja, hata akimpa Mwenyezi Mungu zawadi ya mtoto atamtoa swadaka kwa Mwenyezi Mungu. Basi alipompata yule mtoto Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkumbusha ile nadhiri yake ya kuweza kumchinja mwanawe Nabii Ismail. Basi ilipofika muda wa kumchinja sasa, pale alipotaka kumchinja kile kisu kilikataa kumchinja, akarudia zaidi ya mara mbili. Mwishowe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea mnyama badala ya kumchinja Nabii Ismaili, na ndo pale Mwenyezi Mungu alipomleta yule mnyama, malaika wakaja na hizi takbira kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ala kuli hali mpaka mwisho. Kwa hiyo asili ya hizi takbira ni asili yake zinarudi kule kwa Nabii Ismaili, kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo mtu akiona watu wanatoa takbira namna hii asije akajiuliza hizi zinatoka wapi. Sawa sawa Waislamu, eh? Na ni muhimu sana na zina fadhila kubwa ukitamka maneno haya siku kama hizi za Idi.